Na hizi ndizo dalili nne za kumgundua mwanamke aliyetumika sana, yaani amefyonzwa kweli kweli, amenyonywa. Na hizi ndizo dalili nne, ukizigundua hizi, ukiziona, ujue baba umeoa ndala. Sina imani kama nyie mnaoniangalia wanaume nyie mlikuta wake zenu ni bikra. Na nyie wanawake mnaoniangalia sina uhakika kama mliolewa mkiwa mabikra. Sasa je, ulimkuta hana bikra lakini alikuwa wahuni wamebakisha ukoko? Msikilize dada kwanza.
Kuna baadhi ya wanaume ambao huwa wanataka kujua hivi kama mwanamke wake, mke wake hajavumbulwa ile sana, anakaaje? Nitakupatia jibu. Mwanamke ambaye hatumiki sana na ambaye ana muda mrefu hajavumbulwa, sawa eh? Hapa huwa sio rahisi sana kumtambua tu kwa kumtazama sura yake ama kwa kukitazama kipochi manyoya chake, sawa eh? Kwa sababu kuna baadhi yao hao wanawake hata ikiwa ametumika sana bado anabakia vile vile. Sasa jibu lipo hivi: mwanamke ambaye hatumiki sana au ana muda hajavumbulwa, utamtambua kwa aina ya ute unaomtoka muda ule wa kuvumbulana. Mwanamke ambaye hajatumika au ana muda mrefu hajavumbulwa, aina ya ute atakaotoa ni mweupe ulioambatana na povu. Kama anatoa ute tu ambao hauna povu, jua kwamba mnaovumbula, mnaokitumia hicho kipochi manyoya mpo wengi. Bila samahani kama itakuwa nimekuudhi, lakini huo ndio ukweli.
Ukweli ndio huo. Hatutaki maasira hapa za makahaba. Malaya utaona jinsi wanavyomiminika kwenye comment na matusi. Oh, si wanawake wengine sisi tukoje? Hakuna cha ukoje. Wewe wamekufyonza. Wamekunyonya kweli kweli. Huo ndio ukweli, usitake kutudanganya utupindishe pindishe. Hatutaki hasira hasira hapa. Umetumika sana. Na huo ndio ukweli, usitake kutuzunguka hapo tudanganye danganye. Mhuni wewe. Dalili nyingine ya kumgundua mwanamke aliyetumika sana. Mwanamke ambaye amejitunza, ukimwambia akojoe, akikojoa anachimba shimo. Anachimba kashimo akikojoa. Lakini aliyechakazwa, aliyenyonywa, aliyefondegezwa, ukimwambia kojoa hapa, hachimbi shimo. Yaani ni kama maji vile yanatoka bombani. Yaani sio kwamba tunaongea matusi au tunaongea nini, hii ni serious na ni ukweli. Kama unapata hasira, pata hasira zako. Kama ametumika sana, ukimwambia kojoe, yani ni kama bomba. Ovyo, rrrr, hamna lolote. Na mwanamke aliyetumika sana ukimwambia kojoe akiwa amesimama, anajikojolea kwenye nguo. Lakini aliyejitunza, aliyejiheshimu, ukimwambia kojoe akiwa amesimama, anakojoa bila shida yoyote. Lakini aliyetumika mpaka achuchumae. Kwa hiyo ukiona hivyo hawezi kuchimba shimo, ujue baba umeoa ndala. Umeoa chapi.